Yesu. For who scorns the day of small things? Lazima ataanza na wewe chini. Na hiyo si kumaanisha uendi mbali, utaenda mbali. Kwa hivyo usiangalie ile level uko. Maombi yako inastahili. Wacha kutumia baiskeli na sani vibaya, utaanza hapo kama unaenda kwa Pajero. Hapa ndio utaanza katika jina la Yesu. Haleluya. Na Mungu atakupeleka mbali. Kwa hivyo nataka watu wabadilishe maombi. Hata kama uliomba Pajero na ukapewa baiskeli, hiyo ni safari ya kufikia Pajero katika jina la Yesu. Haleluya. So usipuuze mwanzo mdogo in the name of the Lord. Kitu ingine inafanya watu waombe maombi ya kuomba vitu dogo ni kwa sababu tangu azaliwe, na hata serikali inasema the gap between the rich and the poor ni kubwa sana, na amezoea maisha madogo. Hata akiwa nyumbani kwao, akiona na mama yake, anaambiwa mafuta nusu, kiberiti moja, sukari kwata, na nini ingine mnanisaidia kuhubiri na nini ingine, tafadhali tunahubiriana, sukari kwata, gacumbi karia kanini ndio kawa kibiriti kwa nyina wang'ania kana mwaki. Amezoea hivyo. Sasa kutoa mawazo ya kwamba Bwana anaweza mambo yote inakuwa shida. Nimekuja kukutoa ya kwamba Bwana anaweza kukuinua in the name of Jesus Christ, na unapigia Bwana makofi. Hey, rebo. Inawezekana. Nimekuja kukutoa mawazo haya. Kama ulielewa hivyo, inawezekana. Na hata wewe uko na examples ya kwamba inawezekana. Mungu wetu anaweza mambo yote. Hey, haleluya. Kwa sababu ya kuzoea maisha ya chini, ndipo sasa maombi yako inakaa tu hivyo, ya kwamba wewe huangalii mambo makubwa. Wakati tulikuwa shule miaka ile, tulikuwa tunaulizwa wewe unataka kuwa nini? Na kwa sababu hatukuwa tumeenda sana, tulikuwa tunajua tu driver, mwalimu, nurse na gani nyingine. Tulikuwa tunasema hivi, hata farmer na conductor na driver. Hatukukuwa na exposure ya kwamba kuna pilot, kuna surgeon. Saa hii ndio tunajua. Wengine wetu tulijua tukiwa wakubwa sana, kwa sababu tulikuwa tumezoea hayo maisha, na tukiulizwa mnataka nini, sisi tulikuwa tunasema kuwa farmer. Can you imagine? Watu waliandika hivyo, conductor, kwa sababu wamezoea maisha ya chini. Nimekuja kukutoa hayo mawazo katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba Mungu anaweza kukufanya kitu maishani, anaweza kukubariki na kukuinua in the name of the Lord God Almighty. Anaweza kukuweka maisha ya juu. Na sio maombi ibadilike kutoka leo in the name of the Lord. Kuna watu wengine wanaomba maombi ya vitu dogo kwa sababu yeye anaona yeye si type ya kubarikiwa. Kuna watu wanajua hivyo ya kwamba yeye si wale wa kubarikiwa, na ameamini hivyo. According to your faith receive. Mimi ninaamini ni yule wa kubarikiwa zaidi, na ninaomba wewe uamini hivyo na utaenda mbali. Hey, hallelujah. I am enjoying myself. I know what I'm talking about. Mimi ni yule wa kubarikiwa zaidi, na ninaamini hivyo, na lazima hata wewe uamini, kwa sababu haya mambo inafanya usipokee baraka kutoka kwa Bwana. Unapokea kulingana na imani. Lazima uamini wewe ni ile type ya kubarikiwa na Bwana na ya kupelekwa juu na ya kukaa vizuri. Lazima uamini. Niko na point, nipigiwe makofi. Hey! Kumbe Mungu alijua hamna imani. Wewe ni type ya kubarikiwa. Unajua kuna watu anaweza kukuaminia. Hata kuna watu wananiambia, "Pastor, unaonekana utaenda mbali, hii huduma itaenda mbali." Lakini yeye ukimuuliza haamini hivyo katika maisha yake, ndoto zake, ukimuuliza na wewe ana akahinga. Na wewe aramwĩtĩkĩria maũndũ maku ya kwamba yeye anaona ukibarikiwa. Na hata watu wako hivyo, atakuaminia yeye anaamini unaenda mbali. Anaamini hivyo na anakuombeanga na hata anaonanga na anaotaka ukienda mbali. Ikifika ni yeye, haoni kama yeye ni type ya kubarikiwa.